Mambo mambo, hope mko poa. Yes, sunset tena hapa Dubai, as you can see, mnaona huko nyuma sunset. Yes, so watu wangu, 2018 nilikuwa na issue na ID. So in order ku solve issue, so lazima ningeenda kwa ningekuwa no ningeenda ku rectify something kwa birth certificate. So tukaenda pale Murang'a kwa birth certificate. Kuna watu wanajua kwa birth certificate pale Murang'a, yeah. So tukameet mjamaa, tukamwambia tuko na hii issue na issue, ni kitu kidogo sana by the way. Akatuambia, "Ah, umekuja time mbaya." Nikamwambia, "Mbona today is on Monday na tumekuja asubuhi?" Akasema, "Ah, hiyo hapana, huyu mwenye hii ofisi hawezi patikana sahi. Huyu hawezi patikana, but namjua, but hawezi patikana." Pia kama unamjua na hawezi patikana, si umdelete kwa akili yako, kwa huyu si mtu wa maana kabisa. Sema, "Hapana, hapana, lakini mkanibuyia chai, hii issue yenu naisolve na 10 minutes." Mwambia ina shida, hapa kuna watu kama hapa nje. Kwa wale watu wanajua Murang'a, hapo kwa ID kuna kwa tu vibandaski hapo nje. So tukamwambia ingia hapa ndani. So mama alikuwa anauza hapo, tukamwambia fanye unaoja wameketi hapo, mwekee chai, mwekee vikombe mbili za chai na chapo, mwekee hapo. Guys, the guy was so mad, like jamaa alijam, alitupanisha hiyo chai huko chini, like the guy was so mad. Wewe mtu wangu, kama unawatch, wewe watu wa hongo, chunga sana, si poa, si poa, kwa sababu ile kitu ulikuwa unafaa kutufanyia ni kitu yenye unalipiwa mshahara kufanya. Mnalipwa mshahara, so shughulikieni watu, kwa sababu hiyo ndio job yako. Uli apply job ukasema uko willing kufanya kazi, so fanya job. Anyways, so watu wangu, mi watch news sana and Kenya recently kumekuwa na scandal after scandal, incident after incident. So alafu tuko na tabia ya incident moja ikihappen, ingine iki occur, watu huwa wanasahau ile ya kwanza. So but recently vitu zingine unajua watu wangu, sisi wenye tuko huku nje ya nchi si uona vitu poa vile mnaona huko. We can see the things in different angles and si tunajua hadi what's needed to be done in Kenya. Tukiwa hapa tunaona ona hapa. Okay, and that's why tunaambianga patieni huyu jamaa Ruto chance. We can see there is some difference zenye anatry ku make. Anyway, so kuna incident ya ule jamaa alicommit crime kule US akahepa Kenya. Na si eki video kusema nini, kukondone na kusema huyu msee Kenya amefanya ni poa. No, no, no. Ukiua mazee, hapana. Lazima uface hizo consequences, lazima, yeah. So Kenya alifanya ni mbaya, ni mbaya kabisa kabisa kabisa. Hadi hiyo kuhepa ni mbaya, it's similar to hit and run, right? But issue yangu ni moja. Mumenotice huyu msee venye alishikwa haraka, akahepa polisi, akashikwa tena. That was so fast. But sasa mi najiuliza, but before that kuna dem alikuwa ameuliwa pale Roysambu, na walikuwa na certain image of the guy, allegedly is a Nigerian, but hadi wa leo jamaa hajaishikwa, ama lazima ikue tukimbilie international media ili ikue pressed, kwa sababu maybe hii issue ya huyu jamaa wa US ni juu imekuwa nje, imekuwa highlighted na international media. But I think ingekuwa fair sana kama gava ingekuwa ikifanya kazi venye inashughulikia huyu msee. Hey, imeact so fast. That was actually is even strange, like hadi nikaa tunaona nikaa mchezo unachezwa, hey, hepa alafu tukushike tena. But justice Ya huyu dem itapatikana, ishapatikana, ni msee ata face of course the charges or whatever, but yule dem pia anafaa shughulikiwe the same way, pia na familia. She was so young and let me tell you people, watu wangu, do you know ni mademo ngapi wana lose life pale huku Gulf, mostly pale Saudi? In average maybe two or three cases in every month wanakufa. Oh, wengine nasikia wanapatikananga. By the way, ni venye watu waangaliangi wale watu huchukua mili ya watu wao kule, sorry to say, kule JKIA, mkaenda mfungue hiyo mwili, muiangalie, muikague vizuri, mtake time, okay? Mnapatanga hiyo mwili kuna hadi some organs haziko. That's how crazy it is. So since haijakuwa kwa yani kama US wamepress huu msee hadi akashikwa hivyo, si Kenya pia mpress wale wenye wana Wewe ushaisikia mtu yote amekuwa hold accountable kwa kuua nini watu foreigners kule Saudi? Kuna gava inakuwa imewashika hivi? Oh no, mtu wetu hata kama amekosea ni wetu, damu yetu, dini yetu. Kenya pia tunafaa kuwa hivyo, ka press na ifike mahali kama hakuna action inatakiwa kwa wale watu wanauliwa huku Middle East. Ruto, wacha kusaini kusema kuna kazi zinaenda huko. No, simamisha, no, hakuna Mkenya ataenda huko. They need us. Kwa video zangu nimekuwa nikiwaambia hapa kuna nchi mbili zenye hapa wana need sana, Kenya, South Africa. Trust me. Philippines, 2019, it was a year before COVID. Yes, there was a very big scandal. Kwa wale watu wako hapo wanajua, ili happen Sharjah wa Ajman, correct me if I'm wrong, Sharjah wa Ajman, those are states in UAE kwa wale wajui. Kuna dem fili alikuwa na ana, I think boss wake alitry kumrape. No, alisema, she said amekuwa akinifanyia hivyo, but one day akajipanga, alikuwa na kisu, alidunga huu mzae. Hakukufa on the spot, lakini mzae after ameenda hosi, and kamzae kako 60. Can you imagine Mwarabu wa 60? Ni mzee sana. Unajua Warabu life span yao ni kidogo sana, kwa sababu nchi yao vitu wanakula, hawafanyangi manual work, wao tu ni kutulia tu. Akakufa, wakashika huyo demu wakamweka kwa jela, akakuwa ti life sentence hapa. Wafili walilia. President wao, the former president, anaitwa Duterte, alisema hapana, no, kama mwachilio dem, nachukua all my people wote nawachukua, and I swear the next bit nitasimamisha everything na tutawapea job wote. They had to release the lady kwa sababu gava yao imeshikana na imesema hiyo no, enough is enough. Similar case happened during COVID pale Kuwaiti. Kuwaiti ilifika mahali president wao, huyu jamaa alikuwa mpoa sana, alisema no, hii ikihappen tena hakuna watu wangu watakuja huko kwenu. So same thing inafaa iapply, gava yetu pia inafaa, oh no, wao wasichana wanakufa wengi sana hapa. Okay, so nikiona vitu zingine zikihappen, I feel it's fair to the family but it's a bit unfair to the other families. Juu kama maskini wale, ule msichana alikatakatwa huko, familia yao hadi saa hii I think haijapata justice, hawajapona bado. Shika huyo jamaa, eka uso yake venye mnaeka uso huu msee, parade the guy, aface justice pia. Kama mnaona ni ngumu, itakuwa issue, reach out to the Nigerians authorities, wamshike ashikwe huko. Mkirudisha huu msee US, juu mtaka kumrudisha US, afungwe huko pia. Huu msee mfunge hapa, kwa sababu Nigeria pia haitakubali mfunge huu msee wao hapa, itasema ah, tuleteni mtu wetu ajifungia, na of course atafungwa 1 year or 2 years kwa mtoto wao. Kama mnarudisha huu msee pia, huyu afungue hapa. Alright. Reason mi naongea roho yangu kwa sababu na feel it's a bit unfair and I don't know, man. Africa in general, I don't know. We need to do things on our own way, and again, we don't have to do to prove to people like, the Western side, like, oh, we can, the FBI style. No, venye umeshughulikia msee, mngekuwa mkishughulikia hizo kesi zote, hizo incidents zote zina happen. Ah, la, la. Trust you me, hii kesi inaendelea, huyu msee, si tukiwa hapa tukiwote, venye nawaambia watch news, huyu msee wa riadha huyu wa marathon, kuna vitu babake alisema na so kila mtu atakuwa on eye on, okay, maybe kuna watu wako involved kwa hiyo, kwa sababu mkiangalia hiyo gari vile iko na vitu zilisemwa, hii gari ukigonga hapa side, mazee, airbag zitatoka side zote. Hiyo gari ilikuwa na airbag. It's not like an old car, no, it's a nice car. Ikigongwa airbag zitatoka, airbag zitatoka, but zero. So whatever happened, mtaona since the Western media isha press hiyo kitu, utaona venye wasa watatu sijui wanne wanasemekana walikuwa wameenda, so watafinywa, uf, watashikwa hivi quick fast, and you tell me wao so watashikwa haraka sana. So what I'm trying to say is, for us to feel like kuna a certain like fairness, si ikuwe ina apply in all the incidents, so that at least mtu akiwa, like mtu akitaka kufanya crime anajua, hey, hapana, oe, hapa nitashikwa quick fast, kwa sababu in Eastern Africa, Eastern and Central Africa, I think Kenya has the best intelligence, really. Like Kenya security iko sawa sana. Okay. Justice inafaa prevail to all fairly. Alright, that's all for today. Watu wangu, God bless sana, and never stop trying, never stop praying, okay, for you and your families. Yes, and one day, you never know,